Nayo mtazamaji, asilimia 84 ya Wakenya wanasema kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Hii ni kulingana na utafiti wa TIFA. Asilimia 87 ya Wakenya wamelazimika kupunguza mahitaji yao kutokana na gharama ya juu ya maisha. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatupa maelezo zaidi.
Asilimia 87 ya Wakenya wamelazimika kupunguza mahitaji yao ya gharama ya juu ya maisha, huku asilimia 84 wakipunguza kwa kiwango cha pesa walichokuwa wakitumia kununua vyakula, nauli na kununua mavazi.
When you get 87% who say they've had to reduce their expenditure, you know that almost everybody has been suffering. And then we asked them, what are the two main things of those 87% who've had to reduce expenditure that you've actually reduced your expenditure on? And a clear majority, 84% said food.
Hii ni pamoja na kupunguza matumizi kwa asilimia 25, kukopa fedha asilimia 18, kutafuta vyanzo vingine vya mapato kama vile kazi za kawaida asilimia 13 na kupata vitu vya mkopo asilimia 12, ambapo wakati wa kukopa pesa anuwai ya vyanzo rasmi na visivyo rasmi hutumiwa huku vyanzo vya kawaida ni marafiki na familia.
Again, you can see people who are a bit better off, earning more than 20,000 shillings a month. The figure 79% is a little bit lower for the people in the other two categories. How that's going to impact on their health, even on mortality, goodness knows.
Wananchi 6 kati ya 10 wa asilimia 59 wanasema hali ya kaya zao ni mbaya sana au kwa kiasi fulani ikilinganishwa na 2 kati ya 10 wa asilimia 22 wanaosema kuwa ni nzuri au kwa haki, ambapo Wakenya wanazidi kulalamikia hali ya uchumi ikiwa mbaya kuliko mwaka jana, huku kampuni ya TIFA ikitoa ripoti ya utendakazi wa serikali ambapo Waziri Kindiki atajwa kuwa mtendakazi bora kwa asilimia 65. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.